Usibishane ndio nimeambia iko right.
Eh? Wacha nimalizie.
Kubishana iko sawa. Hiyo ndio inafaa, hiyo ndio siasa.
Ilikuwa hivyo.
Kubishana hiyo ndio siasa.
Ilikuwa hivyo.
Kubishana ndio siasa, hiyo ndio iko sawa.
Ngoja tuwe.
Hiyo iko sawa.
Ilikuwa hivyo.
Kubishana ndio mzuri.
Unaona sasa?
Mtu wa Matiang'i.
Sasa Kalonzo ni dume.
Nataka kuzungumza hapa bwana. Nataka kuzungumza hapa.
Aliitwa na Ruto akakataa, aendangi State House usiku.
Haya, tumesikia ya Kalonzo.
Ah, Matiang'i huyu hapa.
Siasa ya Kenya mahali tumefika, wananchi wenzangu, it is about policies. What you have done for this country for the last when you were in power. Wananchi wa Kenya, especially the Gen Zs, wenye walisema wanataka so and so. Wanataka kujua wewe umekuwa kwa siasa wakiwa tumbo ya mama yao, sasa ni watu wamefanya form 4, wako university. What have you done for your people? Watu wanataka kujua ulikuwa hii ministry ulifanya nini? Si eti umetosha, si eti umekaa sana miaka mingi. Ile kitu Mheshimiwa Kalonzo amefanya mzuri kwa nchi ya Kenya ni kujenga jela. Jela kule Kitui, jela kule Machakos na mahali pengine. Mheshimiwa Matiang'i, mnajua chenye amefanya. Akiwa minister for ICT tulienda digital.
River Yala inamngoja.
Hiyo tutajua. Kwa nini hakukuwa prosecuted?
Inamngoja.
Ongeeni na
River Yala
Kwa nini hakuwa
order, oya.
tunamngoja.
prosecuted?
Ongeeni na order
Kwa nini hakuwa
River Yala.
we.
prosecuted? Where was the law?
Ongea na order.
River Yala.
Where was the law by then? So Mheshimiwa Matiang'i is the best kwa sababu, wacha nimalize bwana.
We, hebu zimeni kwanza.
Wacha nimalize.
Oe, ongeeni na ongea na order.
Let me finish. Nataka kumaliza. In order bwana.
Order, order.
Wacha nimalize.
Kuwa na order ndio hii kitu ikuwe sawa. Huyu akimaliza kuongea, alafu wewe pia utamkosoa.
Mheshimiwa Matiang'i. Mr. Officer, kwa sababu unapiga kelele. Mheshimiwa Matiang'i is the best candidate kwa sababu akiwa Minister for Transport, angalia gari za shule ziko zinabeba watu, zinaua watu. Leo ni yellow. Nataka uniambie chenye Kalonzo amefanya. Nimeambia mbili.
Mimi nataka nikwambie mimi.
Mheshimiwa Matiang'i akiwa education, wizi wa mtihani iliisha. Leo hii alipotoka tumepata zile 3000 S kwa shule moja zimerudi.
Mtu wa mwisho kuongelea hapa ni Matiang'i.
Mimi nataka uniambie Mheshimiwa Kalonzo amefanya nini?
Alete chifu ya barua.
Nikimaliza na kusema hivi, siasa is about policy. Na siasa ya Kenya pia ni pesa. Tuelewane hiyo. Mheshimiwa Kalonzo hawezi fanya mikutano mbili kwa siku. Hawezi weka gari mafuta iende Kisumu, Nairobi, Nairobi.
Juri 07 G07 hakufanya.
Leo hii namaliza uongee.
Wacha malize mkosoe.
Namaliza uongee. Namaliza utaongea. Mheshimiwa Kalonzo akiweka Mheshimiwa Kalonzo akienda wote Machakos, Mlolongo, amemaliza siasa yake.
Hakufanya 07.
Akienda mbali sana ni hapa Kiambu. Hataki mahali pengine, na siasa ni Kenya mzima. Because wanasema president is a sample of national unity.
Hii ya Matiang'i
Mpaka uongee na watu wote, si kuongea na Wakamba na Wakikuyu tu.
tumemaliza. Hii ya Matiang'i anapiga siasa akiwa Amerika.
Kwa hivyo ndugu yangu, utaniuliza swali.
Kutoka
Sasa maswali ikifika.
Ah, mimi siongei, nataka kukosoa huyu mtu.
Kwa saa hii ni kuhusu sera ya Matiang'i.
Atuambie
Matiang'i
Kwa hivyo the
Kenyatta akigombea kiti alikuwa
akiwa ng'ambo.
only man
amefanyia Kikuyu nini?
Ngoje bwana,
Moi alikuwa amefanyia
mwenye ameweka wakora kwa jela,
utamkosoa.
Akiwa
wizi wa
Point of order,
ng'ambo.
ng'ombe, Honorable
point of
Mzee, point iko
Matiang'i.
Matiang'i akiwa ng'ambo.
hapa.
order. Huyu wacha uliza amumalize anyoe.
Nataka unyamaze tu.
Uliza.
Utaongea wakati wako ukifika.
Dakika moja, mimi naenda, mimi naenda. Mimi naenda.
Dakika moja.
Mtu wangu, tulianza
Mtu ana haja
Geuka hivi.
na Kenyatta.
Angalia kamera, angalia
Geuka
Tulianza na Kenyatta.
kamera bwana. Angalia kamera.
Kenyatta kitambo achaguliwe president alikuwa amefanyia
Nyamaze, huyu amalize bwana.
Angalia kamera.
Kikuyu nini?
Bwana chama.
Twende wa pili, Moi alikuwa amefanyia Wanandi nini?
Bwana, chama hatuwezi ongea sisi zote.
Twende Uhuru alikuwa amefanyia Wakikuyu nini kitambo achaguliwe, au ni president wa tatu? Kibaki alikuwa amefanyia Wakikuyu nini ndiye achaguliwe? Twende Ruto alikuwa amefanyia Wanandi na Wakenya nini ndiye achaguliwe? Tuache siasa ya kuanza kukosoa mtu kutoka kwake. Wakati huo hakukuwa na CDF, hakukuwa na pesa, mtu alikuwa anafanya na mshahara. Fanya siasa zenye zinaenda straight, usifanye siasa ya kukosoa tu bila point.
Wacha niongezee, niongezee.
Wacha, nataka kujibu. Nitajibu.
Nataka niongezee. Mimi Kalonzo, kuna kitu, wache kusema Kalonzo hajafanya kitu. Imagine watu walikuwa wanashikwa Mwingi wanaletwa huku Nairobi.
Wewe Mudavadi amefanya
Sasa hiyo distance ya kutoka Mwingi kuja Nairobi alisaidia watu wa Mwingi kwa sababu ukishikwa pale wazazi walikuwa
tumbo kubwa tu ni kukula tu.
Najibu. Mimi namjibu.
wanatumia gharama kubwa.
Mimi najibu.
Haya, ingine wache kusema Kalonzo hajaifanya chochote.
Najibu yeye. Mimi ndiye ana challenge. Mimi nataka kujibu.
Kalonzo, sikiliza, sikiliza.
Hapana, mfai kuwa mnaongea direct hiyo.
Wache kusema Kalonzo hajaifanya chochote.
Tajibiwa na
Even Matiang'i kuenda ng'ambo, pengine alienda ng'ambo na green card ile Kalonzo alitetea wakati akiwa foreign affairs.
Okay, asante. Wacha nijibu yeye.
hapana.
Mtu akiwa kiongozi, mtu akiwa kiongozi,
Ajibu.
Mwingine.
Dakika 2. Hela.
mtu akiwa kiongozi si kujenga jela.
Ah, hiyo sio mwingine. Si ile sana nyie wawili.
Wakamba ni watu wa bidii. Wakamba ni watu wa bidii. Mheshimiwa Kalonzo angemobilize wabunge watafute mbinu ya kuleta maji Ukambani, watu wetu wapate kazi.
Sasa hata tulikuwa tumesema Matiang'i ndio mtu ako chini kabisa hapa.
Piga kelele.
Hata sijui hiyo yake ime.
Unaona? So Mheshimiwa Kalonzo akiweza kuempower Wakamba ni watu wako na bidii, ni watu wanaweza kuleta nchi yetu iende mbele. Lakini kwa sababu hana ideas, it's out of ideas.
Huwezi sema mtu alijenga jela.
Hakuna kitu Kalonzo anaweza leta. Hiyo nilikuwa nasema.
Hiyo ni madharau ya kiongozi.
Haya, sema, sema.